Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutokana na utukufu wa masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipinda sana na akifanya ibada sana na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, yajtahid fi Ramadhan, alikuwa akijitahidi sana kufanya ibada katika Ramadhan, ma la yajtahid fi ghairi, kuliko vile alivyokuwa akifanya katika miezi mingine. Wa fil ashri al-awakhir minhu, na alikuwa akijitahidi sana kufanya ibada na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumi la mwisho kuliko vile alivyokuwa akijitahidi au akifanya ibada katika masiku mengine yote. Hapa tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyoyatukuza haya masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alikuwa akifanya ibada sana, akifanya ibada tofauti tofauti, akisoma Qur'ani ndani yake, akileta adhkari ndani yake, akiswali salatu tahajjud ndani yake, akiomba dua sana katika usiku kama haya. Na katika hakuna masiku ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada kama masiku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ahya al-laila kulla, alikuwa akiuhuisha usiku wote. Akimaliza ibada hii anashika ibada hii, akimaliza ibada moja anashika ibada nyingine, mpaka kuna pambazuka salatul fajr au alfajiri inaingia, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishughulika na salatul fajr. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam haya masiku amejipinda sana. Na sisi ndugu zangu Waislamu tufuate kiigizo chema cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya masiku 10 yasitupite, ila tu, kila dakika inayopita tuwe tumefanya ibada na iwe tumejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yasitupite, tusije tukapoteza wakati tukajuta baadaye, kwa sababu haya ndiyo mausiku ambao kwamba ni usiku bora, ndani yake mna usiku bora kuliko mausiku yote. Tuupate huu usiku wa Lailatul Qadr ndugu zangu Waislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.